JemedariSaid Kazumari, wewe bwana unapenda vita sana mtandaoni.
Naam.
Hivi Jemedari, ngoja kwanza. Kuna watu ambao ipo nadharia inayoaminiwa na baadhi ya watu kwamba watangazaji ambao wametoka shuleni wakaenda kujifunza utangazaji moja kwa moja alafu wakaja kwenye redio, kwenye zama za sasa hawafanyi vizuri sana ikilinganishwa na watu ambao labda ana interest ya kitu fulani alafu akawekwa kwenye chombo cha habari kuzungumzia kitu hicho. Yaani ninachozungumzia ni nini? Ipo nadharia kwamba journalism ni course ya watu walio, yani ambao form 4 matokeo yao sio mazuri sana. Kwa hiyo twende hotel management, twende kitu gani? Nenda journalism huko ukajifichie huko.
Yani, ni kweli.
Hasa mtu kama huyo ukamkutanisha na jemedari ambaye amecheza mpira, anaweza akawa refa, anaweza akawa kocha, anaweza akawa kiongozi wa soka. Huyu jemedari atafanya vizuri zaidi. Wewe imani yako ni nini?
Ya, ni mtazamo, of course ni mtazamo. Kwa sababu gani? Unajua wapo watu ambao pia wakati huo walikuwa wanapenda mchezo fulani au wanapenda michezo, alafu akaona njia peke yake ya kutaka kuhusika kwenye michezo ni kwenda kusoma journalism, au wapo unajua, na wanaendelea kufanya vizuri. Lakini pia mimi ni muumini wa kuchukua watu ambao wana mapenzi na kitu, amewahi kukifanya, ana mapenzi ya kindakindaki, au tuseme kama hivi, tuchukulie Mbwana Samatta anacheza, sio? Akimaliza anataka kuwa mchambuzi, sawa.
Ndio.
Mimi I would prefer Mbwana Samatta na mtu mwingine ambaye hakucheza lakini ana mapenzi ya kawaida, amekwenda shule akaja pale, na tofauti itakuwepo.
Ana taaluma vizuri zaidi.
Yes, ana taaluma nzuri, tofauti itakuwepo kwa sababu unajua pale kiwanjani kuna matukio ambayo yanajirudia na unapaswa kuwa umewahi kuya test ili ulielezee kwa uzuri.
Sawa, Jemedari, niambie kidogo, umecheza mpira hapa Tanzania, umecheza level gani? Ukafanya wapi kazi na mpaka sasa, yani kwa nini wewe tunasema umeishi kwenye soka?
Mpira mimi kwanza, kwa nini watu kuna wakati wananichukulia vibaya? Kwa sababu mpira mimi kwangu tafsiri yake ndio maisha. Sababu mimi nimeishi kwenye mpira tangu nikiwa kijana mdogo nyumbani kwetu. Yaani ile unatoka nyumbani tu unacheza for fun. Kwa sababu unajua kuna vitu viwili tu sisi ambao tumecheza mpira ambao ni vikubwa. Kitu cha kwanza ni mapenzi, passion na mchezo wenyewe. Lakini kitu cha pili ni career kama career zingine. Sio? Kwa hiyo nyumbani wakati huo unaamka tu unacheza mitaani na nini na nini na nini na nini, lakini baadaye shule umetashunta umeseta.
Ndio hapo ukaanza kucheza.
Hapo sasa ndo watu wanaanza kuona dogo mle ana talent, ana talent, ana talent. Unaenda unafika. Mimi nimecheza kwetu Mtwara, nimecheza timu ya Bandari ya Mtwara ambayo vijana wote wa mjini mlikuwa mkikua, watu wanakuwa identify tangu mwanzo kama kuna dogo mtaa ule, huyu huyu, unaenda unacheza timu ya Bandari. Unatoka baadaye mimi nimemaliza form 4 Mtwara, nikaenda form 5 Lindi in sekondari. Bahati nzuri ndo shule ambayo babangu alisoma O level, mimi nimeenda pale kuweza kuanzisha form 5.
Ndio.
Sisi ndo watu wa mwanzo kuanzisha form 5 pale. Nimefika kule nikakuta timu mbili kubwa. Moja ilikuwa inaitwa Maji Lindi, nyingine ilikuwa inaitwa Kariakoo. Kariakoo ilikuwa timu ya vijana tu, lakini mimi nikachagua Kariakoo kwa sababu kulikuwa na vijana wenzangu by then wengi.
Kariakoo Lindi.
Ile Maji ilikuwa na watu wazima wengi.
Kariakoo ilicheza ligi kuu?
Yes.
Na wewe ulicheza?
Tukaitoa hapo hapo ilipo sasa daraja la tatu tumeikuta. Mpaka tunaipandisha ligi kuu.
Umecheza katika ngazi gani kwenye timu za taifa?
Timu ya taifa nimecheza under 20 several times. Timu ya wakubwa nimeitwa 96, timu ya wakubwa nimeitwa wakati niko form 5 mimi. Form 6.
Ulienda kucheza mpira Rwanda.
Yep.
Rwanda ulienda kucheza timu gani kule?
Mukura Victory iko sehemu moja inaitwa Butare, mji wa pili kwa ukubwa Rwanda, unaitwa Butare, kilomita 159 hivi kutoka Kigali.
Sawa, huyo ndio Jemedari Said, amecheza mpira, amecheza Rwanda, lakini pia najua umekuwa mfanyakazi pale TFF.
Nimekuwa kabla ya kuwa mfanyakazi TFF, nimekuwa meneja timu ya Azam. Ligi kuu na tukachukua kikombe msimu wa 2013-14.
Azam FC.
Sterling mwenyewe ndio nikatoka hapo 2014-15 nikaingia TFF.
Ya TFF.
Nikakaa TFF kama miaka mitatu na nusu minne.
Kwa meneja Azam. Naambiwa wewe bwana unaishambulia sana Yanga kwa sababu uliwahi kutamani kuwa katibu mkuu au nafasi nyingine ndani ya Yanga ikashindikana, na hapo ndipo wewe Watu wa Yanga mimi ambao nimewasikia wanasema ukaanza kuwashambulia kwa sababu walikunyima nafasi ndani ya Yanga.
Kushambulia ni neno kubwa kidogo. Na yani uthibitisho kwamba anashambulia ndo siku zote watu wakisema huyu haipendi Yanga, huyu anatushambulia, yani mtu anashindwa kuthibitisha yani na kushambuliaje. Yani kwa nini sikupendi? Mtu tu anasema kwamba anasema kweli mambo ya kweli, lakini kwani lazima aseme yeye? Kwani anatakiwa aseme nani? Sio? Kwa hiyo hakuna uthibitisho wa kwamba nawashambulia au siwashambulii. Yani mtu anakasirika kuona nimesema kitu cha kweli. Na kwenye jamii ambayo tunaishi, huwa nasikitika sana wakati mwingine watu wanapokusifia kwa sababu ya kwamba da, huyu jamaa yani nyeupe anaita nyeupe, huyu jamaa anasema kweli, huyu wewe msema kweli. Kwa tunaishi kwenye jamii ambayo watu wanapenda kuuongo zaidi. Ukiwa unasema kitu kama kilivyo ni sifa kubwa sana kwenye jamii yetu. Watu hawapendi kuambiwa ukweli.
Ni kweli uliomba nafasi Yanga?
Sijawahi.
Uje kuomba ukatibu mkuu Yanga?
Sijawahi bwana, sijawahi. Yaani maneno tu ya watu bwana.
Sawa sawa. Okay, kabla hatujarudi kwenye masuala mengine, naomba nikuulize swali la jana.
Kwani eti Amani, kwani ukiwa umeomba ukatibu mkuu Yanga, alafu Yanga wakikosea ukasema hapa wamekosea, inahusiana nini sasa na kuomba ukatibu mkuu na kusema kama hapa wamekosea? Mahusiano ni nini?
Sawa sawa.
Yaani kwa hiyo ukiwa umeomba ukatibu mkuu Young Africa ukakosa, sawa, wangapi wameomba wakakosa? Twalib Mua ameomba, aliomba katika watu ambao waliomba usemaji wakati wa Ally Kamwe anakuwa recruited, amekosa, si ndio? Kwa hiyo akikaa siku akasema Yanga wamekosea kufanya jambo hili, maana yake ni kwamba anasema kwa sababu alikosa usemaji wa Young Africa. Ndio tafsiri yake ni hiyo. Kwa hiyo maana yake sasa ukiukosa ukatibu mkuu, tafsiri yake ni kwamba wewe sasa Yanga hata wakikosea usiwaseme, utaonekana kwamba ulikosa ukatibu mkuu. Ha? Au ulishakuwa sasa, fanya ulikuwa katibu mkuu, ukitoka ukiulizwa usizungumze kwamba hapa ni makosa. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Yaani mi sioni mahusiano ya mtu kuomba kazi ya kufanya na kusema ukweli kwamba kuna hiki kitu hawa wamekosea au hawa wamepatia. Shida ni moja tu, watu hawataki kukubali kwamba kuna wakati wao wanapaswa kujifunza kitu kutoka kwa watu wengine, kwamba hapa jamani, mmekosea, wenzenu hawa msiowapenda hawa wamepatia.
Sawa. Turudi kidogo nitarudi tena kwenye masuala yako.
Yep.
Jana tarehe 6 mwezi wa 8 Simba wamejaza uwanja wa Taifa umetapika. Ahmed Ally ndiye msemaji pale, ndio anaongoza idara ya habari naamini.
Kabisa.
Kwa maneno ya baadhi ya watu ni kwamba Ahmed bwana, umefanikiwa, umejaza uwanja. Lakini wewe umeamka leo asubuhi tarehe 7 unasema Ahmed hajajaza uwanja. Nimeposti mimi kwenye mitandao yetu ya TVE na nimeona watu tena wakikushambulia. Kwa nini unasema Ahmed hajajaza uwanja?
Ahmed hajajaza uwanja such. Iliyojaza uwanja ni Simba. Inaanza taasisi alafu anakuja mtu. Sawa. Na hii inapoteza watu wengi sana. Baadaye wakajijenga kuwa wakaamini kwamba mimi bila mimi taasisi haiwezi kwenda. Sawa. Ahmed mdogo wangu, tunatoka sehemu moja, wote sisi tunatoka kwenye ardhi takatifu, ardhi ya kusini kwa nchi hii.
Sawa.
Sawa. Na huyu ni kijana wangu kabisa ambaye huwa tunapata time ya kuuliza kama walivyo wengine wakina Ally Kamwe wote hao wanapata time ya kupiga simu, bro, hapa hivi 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 inakuwaje, tunazungumza tu friendly kabisa. Kwa hiyo nitaka kumpa tahadhari kwa sababu asije akajijenga akiamini kwamba mimi ndio nafanya watu wajae kiwanjani. Simba inaweza ikamchukua Big the Madness hapa kwetu. Sawa.
Mzee wa kisofa.
Mzee wa kisofa akaenda pale akawa afisa habari na akaita watu na wakaingia kiwanjani. Kwa sababu kinachowapeleka watu sio Big the Madness.
Sawa, sawa.
Kinachowapeleka watu ni Simba ambayo imefanya usajili mzuri. Sio kila mtu anavutiwa na usajili. So okay, fulani yupo, huyu yupo, lakini ndio ambao wanatengeneza strategy ya tutafanyaje, tutafanya nini ili tutoke hapa tuende hatua nyingine as taasisi. Kama umewahi kumsikia CEO wa Simba alihojiwa na Wilson Oruma, akamwambia bwana, nasikia hii idea ya Kibegi ni ya kwako, wewe ndio umeitoa. Akasema hapana, hii sio idea ya kwangu, hii ni idea ya Simba.
Imani Kajula,
Yes, hii ni idea ya Simba kwa sababu mwanzo ilikuwa ni idea yangu, mimi ndo nimeileta, lakini walioipeleka public ni nani? Ni Simba. Kwa hiyo ile inabebwa na Simba, ibebwi na Imani. Ndio maana namwambia Ahmed mapema kabisa, mdogo wangu, leo unaweza kuita watu wakakuitikia kwa sababu Simba wako mbele yako, lakini kama unataka kupima kama sio wewe unaopeleka watu, twende na Mungu tukakupe timu.
Tumpeleke Ahmed na tuone kama atajaza uwanja wa Taifa.
Twende na Mungu, alafu tumwambie ja, Taifa wapi bwana, huku mbali, tumpe Ilulu tu.
Sawa. Sasa Wewe unajua mimi mwananchi kabisa Yanga.
Ah, sana wewe tena. Wewe sio mwananchi, wewe ni bongo wazi.
Lakini bwana, Sawa. Lakini bwana, mimi nataka kukiri watani wamefanikiwa sana siku yao ya jana ukilinganisha na SikuYaMwananchi. Unadhani nini kinawafanya Simba siku ile ya jana pengine na siku nyingine ambazo wamewahi kufanya huko zinakuwa na mwitikio mkubwa namna ile ukilinganisha na Yanga?
Kwanza unajua Amani, hiki kitu ni fancy engagement. Sawa. Hili ni eneo ambalo mashabiki wanataka kuwa karibu na wachezaji wao. Hatuna hii kitu sisi huku. Ilianza Ulaya, baadaye Ulaya wameitanua. Eh? Lakini huku kwetu sisi waanzilishi waliokaa wakabuni hiki kitu walikuwa Simba miaka 15 sasa wanafanya. Mwanzo ilikuwa ni kwa sababu wanaukata, wanajua kwamba tutaita watu wengi watatuletea pesa. Lakini baadaye wametoka, wameenda nje ya box, wanajua kwamba hapana, pamoja na pesa, lakini pia ndo time ambayo wachezaji wanaweza kukaa karibu, wakafeel, wakapata ile joto la washabiki wao, na mashabiki wakapata kuwaona wachezaji ambao wamesajiliwa kati ya siku ya kwanza kabisa. Unajua kuna wakati unaweza Mungu ndo anaamua, kesho unaweza ukafa, unaweza usiangalie ligi nzima, unaweza usione hiki, kwa hiyo unapata nafasi ya kuonana nao kwa karibu. Kwa nini Yanga walishindwa kufanikiwa? Ni kwa sababu mimi naamini walishindwa kutengeneza strategy nzuri kuelekea kwa
Mimi jemedari sikubali kwamba Yanga hawajafanikiwa, lakini yani nalinganisha Yanga na Simba. Nadhani tuishi hapa.
No. Mimi nikwambie kitu. Wewe unaniuliza leo, yuko mtu mwingine jana anaipigia naye mdogo wangu anaitwa Saidi Mtanda. Ni RC wa Mara.
Mara.
Sawa? Alikuwa na Yahaya na Wanda wanaongea somewhere.
Ndio.
Wakanipigia simu.
Mkoa wa Simiyu.
Yes, hao ni wadogo zangu. Wakanipigia simu tukazungumza. Sawa? Lakini yeye pia alikiri, ananiambia brother, kwenye hili mimi niko na wewe, mtani amefanikiwa kwa sababu ameamua kuweka kiingilio cha chini kuwaruhusu watu kuja wengi kwenye tukio na kuona wachezaji wao. Yaani fikiria zaidi kuhusu watu wako kuja kwenye tukio lako.